Kwa sababu ya muda, Bwana Kelvin Mogeni, kwa sababu umetuomba kwamba una pia wataka kurush mahakamani. Kuna kesi ambayo imeshika macho wa Kenya wengi sana ndani ya mahakama ya Mwingi kule, wakati ambapo kuna mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 9, alizaliwa Februari mwaka 2010, kwamba mamake alimtelekeza, kumtelekeza akamwacha, baba akapigiwa simu kwamba mtoto ametelekezwa, akapata mama ameenda akamwacha mtoto, baba akamchukua mtoto akamlea vizuri sana mpaka huyu mama akaenda akaolewa kwingine. Baadaye mwaka 2017 akarudi, huyu mama akataka huyu mtoto, akampeleka baba mahakamani, na siku ya juzi ama jana alipewa nafasi ya kuweza kumchukua mtoto wake na mahakama ikampatia custody huyu mama, japo alikuwa amemtelekeza huyu mtoto. Wakati sasa jaji ashapiga nyundo yake chini kwamba mama akae na mtoto, yule mtoto akamkwamilia baba, akataka kwenda na analia sana na kupiga mayowe. Katika kesi kama hii, Bwana Kelvin Mogeni, nini kinafaa kifanyike? Nini kinapaswa kufanyike? Je, sheria endelee kutelekezwa na haki ya huyu mtoto basi iko wapi?
Kulingana na vile sheria ya watoto iko,
Naam.
issues ambazo zinatekelezwa zaidi ni interest za mtoto, best interest za mtoto.
Naam.
Na ile kitu ambayo niliona ni kuwa ile ripoti ambayo ilikuwa ya children officer ilikuwa imesema kuwa huyo mtoto abaki na baba yake. Na ukiangalia ikiwa ni vile ilikuwa, kwa sababu unajua tunaongea hatujapata ile ripoti kamili.
Naam.
Ikiwa huyu mtoto aliwacha na mama yake akaenda akamwacha baada ya miaka 9, huyu mtoto amekaa na baba yake hiyo miaka yote.
Naam.
And the interest za huyu mtoto ni kuwa lazima abaki na baba yake, na ile access ya mama yake but iwe limited, because the interest of the child is that the mother in the circumstances ambazo zimewekwa kotini was not fit to be a mother of that child.
Naam. Naam.
Having said that, ikiwa hiyo ripoti iliwekwa mbele ya mahakama kuonyesha kuwa huyu baba amemlea huyu mtoto miaka hiyo yote, na huyu mama alikuwa ameenda akaolewa akapata mtoto mwingine, ako na familia tofauti, na hiyo ripoti ikawekwa mbele ya mahakama, ni kinyume ya sheria ya watoto kwa mahakama
Naam. Kumpatia mama mtoto.
kumpatia mama huyu mtoto.
Naam.
Ile kitu ambayo mahakama ingefanya ni kumpatia limited supervised access, because huyu mama from the conduct was not fit to be a mother to this child.
Naam.
She is a biological mother, yes, but having her conduct did not warrant her to be given custody. Of course, I've seen kuwa huyo mama alikuwa ame file kesi hapa Milimani Children's Court na kuta kesi ingine huko Mwingi.
Naam.
And how the orders were issued and how they were made, that's an issue that the court system must be revisited. And of course I hear that huyo mtoto bado yuko na baba yake sasa, ingalau hiyo order ilipatiwa achukuliwe. Na issue ni kuwa the best course of action in a situation like that, huyo mtoto angepatiwa baba yake vile amekaa na hiyo miaka 9, and the mother,
Naam. Apewe nafasi ya kuja kumuona lakini chini ya ulinzi.
because huyu for a time, you know this, you're talking about a tender child who has not been with the mother for all these years, miaka 9, hamjui mama yake.
Naam. Miaka 9. Naam.
You see, for you to create that relationship na huyu mama, lazima awe introduced pole pole kwa mtoto, awe introduced pole pole, and you cannot create these shockwaves just because you think a mother is just a mother.
Naam. Na ndio sheria inafaa itekelezwe mpaka sijui miaka 18.
Sheria inasema wakati wote anatekeleza kitu za ambayo inahusu watoto, you must think about the best interest of the child. Na ndio maana unaona yule children officer angemhoji huyu mtoto, wewe uhali gani na mama yako?
Ama ungependa kukaa na nani?
Hata sio kupenda kukaa na nani. Unajua lazima uende uangalie, uchunguze hiyo historia, huyu mama alikuwa wapi miaka yote, huyu mtoto amekuwa shule gani, amekuwa akifanya nini, amekuwa na uhusiano gani na hao wawili, baba na mama.
Naam. Naam.
Na uchunguze, that's the responsibility of the children officer. Uchunguze wewe mwenyewe ujue kuwa hii muda yote huyu mama alikuwa hivi, baba alikuwa hivi, ama baba anamtusi mtoto, hata kama ingalau mama alikuwa mbali, bado baba alikuwa amemtusi mtoto na mama yake wa kambo na vitu kama hayo.
Naam.
So it's a question of understanding the scenario it is.
Naam.
If All those things remained. Anasema baba alikuwa na mtoto na mtoto iko sawa, alikuwa anampenda kukaa na baba yake, anaenda shule. The best thing to do is take time to introduce the mother slowly kwa maisha ya mtoto.
Kwa maisha ya mtoto. Naam.
And you introduce, because of course the child needs both parents.
Naam.
Introduce her slowly. Na kitu unafanya ni ku give her what you call supervised visitations, pole pole, ili mtoto aanze kumzoea mama yake.
Kumzoea umama. Naam.
Sio umchukue leo unasema ndio huyo, chukua.
Chukue.
Hata umbwa ukitoa kwa boma fulani, ukipeleka boma ingine lazima uituze kuwa izoee watu.
Uifunze pale. Naam.
But you see, you are treating this child like a dog.
Naam.
Yeah?
Ambapo haifai.
Haifai. Huyu mtoto ni binadamu na mtoto ambaye amekaa na baba miaka hiyo 9.
Amejua baba ndio mama na ndio baba.
And the child is only 10 years old.
Naam.
Means that wakati mama alienda akamwacha mtoto alikuwa mwaka mmoja.
Naam.
What has been happening during the formative years of this child? Kutoka miaka 2 mpaka akafika miaka 10.
Sasa hao ndio masuala ambayo jaji angalau pia angepata.
You know,